Okay, karibu sana. Unajua maeneo ya Dar es Salaam hamna maji na kila kitu, yani maji yakikatika ndio yameondoka, lakini DAWASCO wanafanya jitihada za kurepea sehemu ambazo maji yalikuwa yanavuja. Na Dar es Salaam bila maji. Mshikaji, mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi sasa?
Shwari. Vipi, mbona da watu kikikiki, hamna maji au nini tatizo?
Bana, yani da imekuwa ni zama, maji tunasema hamna, mara amekuja ghafla hapa amepasua bomba, tunashangaa maji yamekuja mengi tena afu tunaambiwa maji hakuna.
Okay. Sasa hebu tu sisi tuyaache haya tuyaweke pembeni kwa sababu yako nje ya uwezo wetu. Maji ni muhimu sana kwa binadamu.
Yeah, maji ni muhimu sana kwa binadamu. Sasa hivi naona karibia maeneo yote wanahangaika kwa ajili ya nani ya kukosa maji kwa muda mrefu, karibia mwezi mmoja sasa hivi.
Hebu ikitokea hamna maji miezi 6 itakuwaje?
Hapo ndo sababu hapo ndo vifo vitatokea sasa, kwa sababu inakuwa ni matatizo makubwa sana.
Okay. Haya, lakini hapa maji wamemaliza kazi lini hawa jamaa?
Jamaa maliza kazi jana asubuhi.
Jana asubuhi Saa 4 nne.
Bila kama saa 4 hivi.
Wamesema maji yatatoka lini?
Maji amesema mpaka Jumatatu na kuendelea ndio watafungulia mpaka pakauke.
Shukrani sana. Huyu jamaa ambaye alikuwa anashuhudia jinsi maji hapa watu wa DAWASCO wanatengeneza bomba ambalo limekatika. Lakini ndugu yangu nakwambia jiji la Dar es Salaam bila maji ni hatari. Yasipokuwa maji utaona mikiki mikiki, watu wanahangaika kuchota maji. Lakini naamini kabisa ndani ya siku hizo kama jamaa alivyosema, Jumatatu maji yatakuwa yamerejea katika jiji la Dar es Salaam na maisha yataendelea, kwani serikali na nani wanafanya jitihada kuweza kurepea, na unasikia kuna mgao wa maji kutokana na upungufu wa levo katika Ruvu chini ile, wanasema hamna maji. Shukrani sana.